Tunawaelekeza wasitukane, wasiandike lugha chafu, jinsi ya kujilinda, vitu gani vya kujilinda, akaunti zao na nini, afu jinsi ya kuwasilisha maombi yao. Yaani ni yale matumizi kama ya kawaida ya kimtandao lakini ambayo yana mashiko makubwa. Mfano, sasa hivi kuna wizi mkubwa wa mtandao, unashangaa kwamba tuma hela kwenye namba hii.
Mhm.
Wewe unamtumia bibi kule tuseme pesa ya kujikimu.
Mhm. Mm.
Lakini kuna mtu pembeni yeye anataka kuiba nywila kwa njia ya mtandao.
Mm. Mhm.
Sasa wewe unaweka nywila, wewe unajua kabisa uko salama, lakini mama kule au bibi kule Tanzania anaibiwa pesa zake, anasema nimeibiwa kwa sababu tu amepigiwa na simu zinaitwa scam.
Mm. Mm. Mhm.
Au amepata text ambayo ni scam.
Mm.
Sasa hizi ujumbe mfupi wa ulaghai, wa utapeli, ehe.
Ujumbe mfupi yani ambao ni wa ulaghai, wa utapeli. Mm.
Sasa tunawaelekeza alafu na jinsi pia ya kutengeneza portfolio zao kimtandao zionyeshe kama vile kuweka nakshi, yani kwamba kuelekeza nini katika elimu yake, nini katika ile footprint yake inamuelekeza apate kazi au atengeneze kazi au aishije katika utawala wa kimtandao.
Mm. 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 Na programu nyingine?
Program nyingine ni inaitwa Digital Agenda School on Internet Governance. Hii ni shule ya kimtandao ya Digital Agenda kwa masuala ya good governance ya kimtandao.
Mm.
Hiyo yote ni kwa ajili ya kuwasaidia makundi yote ya vijana kuelewa hii shule ni kama shule zingine, lakini hii imekaa kimtandao, kujua sera, policies
Mhm. Za nchi au sera za wapi?
za nchi. Tunajua tuna sheria zile data protection wa data
Tanzania? Ulinzi wa data. Kwa hiyo ni sera na sheria, kanuni zinazohusiana na masuala ya kidijitali. Mhm.
katika level ya nchi, katika level ya Afrika ile Malabo Convention, alafu na katika Umoja wa Mataifa huku juu ambapo tulikuwa Vienna kwa ajili ya Cyber Crime Convention
Mhm. Mhm. Mkataba kuhusiana na uhalifu wa kimtandao.
mwaka jana.
Mhm.
Nyingine tunayo Digital Peace and Cyber Diplomacy, masuala ya amani ya kimtandao na diplomasia ya kimtandao, ambapo sasa hii tumekuja sasa kwenye hili swala, tupo katika international level.
Mhm. Diplomasia. Mm. Aha. Ngazi ya kimataifa. Na ya nne?
Na ya nne ni STEM kwa ajili ya watoto wa kike na watoto wa kiume wote, kwamba tunataka watoto wa kike wengi wajihusishe na masuala ya science, wasiogope masuala ya science, mathematics, teknolojia, arts, na uhandisi, yeah, engineering, yes.
Mhm. Mhm. Mm. Uhandisi, engineering. STEM. Sayansi, teknolojia, uhandisi na hisabati. Mm.
Ya mwisho kidogo ninaweza kusema lazima tuwe na persons with disability inclusion, digital inclusion, ujumuisho wa kimtandao kwa watu wenye ulemavu.
Mm.
Kwa nini? Kwa sababu kwanza ndo watu hawajui tu, wanaoongoza kutengeneza teknolojia hapa duniani ni watu wenye ulemavu, kwa sababu wanakuja na uvumbuzi mwingi sana. Lakini nchi ambazo sisi tuko nyuma, nchi kama hizi za nani Tanzania na zingine, hazijajua kuwa utilize hawa na kuwapatia gadgets ambazo ni nyepesi katika kuweza kuwawezesha katika matumizi sahihi ya mtandao na kuvumbua zaidi.
Mm. Kuwatumia.
Sasa tunachagiza ile kwamba kwa kule sisi hatuendi kwenye teknolojia kwa ndani sana, tunataka wao kuwa bring kwamba hili ni jukwaa lao pia, ili waweze na wenyewe kuchagiza maendeleo kupitia mtandao, wasiogope, bali wawe ndio chanzo cha maendeleo.
Na sasa mabadiliko ya tabia nchi.
Na mambo ya climate change ambayo kwamba ni digital smart climate resilience.
Mm.
Hii mara nyingi unakuta kwamba kuweza kuwa na matumizi ya IoT, Internet of Things, katika kwa mfano unaona mabadiliko ya tabia nchi, samahani, mfano unaweka hizi spots, kwa mfano kama sasa hivi jiji la NewYork unaweza ukajua kupitia tu gadgets yako kwamba kuna mabadiliko, kuna mvua, kuna nini, kuna nini.
Mhm.
Sasa na shambani kwenye agriculture, ukiwa kilimo, biashara, dijitali na nini, lazima kuwe kuna hivyo vitu ambavyo mafunzo kuwasaidia jamii kwa ujumla waweze kuelewa jinsi mabadiliko ya tabia nchi yanaweza pia yakasababisha dijitali inaweza ikasababisha pia kudetermine
Mm. Mm. Kilimo. Mm. Mabadiliko ya tabia nchi yanaweza kusaidia?
mabadiliko ya tabia nchi yanaweza yakasaidiwa na dijitali kuelewa wapi tulipo, wapi tumetoka na wapi tunaelekea.
Wewe mwenyewe ukiangalia unasema kweli tunafanya kitu au bado mnaona hamueleweki, yani bado watu hawaelewi?
Watu wanatuelewa, nachoshukuru Mungu.
Mhm.
Mpaka sasa hivi tumefanya uwezeshaji kwa vijana kupitia hizo program. Tumefanya uwezeshaji mpaka kwa maafisa serikali upande wa mawasiliano, nani mawasiliano. Tulikuwa tunafanya digital advocacy engagement
Uchechemuzi wa kidijitali.
kwenye upande wa ranking of digital rights in Tanzania.
Yaani kuangalia kwamba haki za dijitali kwa Tanzania ziko katika kiwango gani.
Kwenye maeneo matatu tulikuwa tunaangalia governance,
Usimamizi wa kimtandao.
usimamizi wa kimtandao,
Uhuru wa kujieleza.
uhuru wa kujieleza na taarifa na faragha. Na tumefanya pia na telecoms the same thing, kwamba haya makampuni matano makubwa tumefanya nayo kwamba kwenye zile sera zao za faragha, kwa kuwasaidia dunia inavyoenda kwa kasi.
Ya mawasiliano.
Hakuna mwekezaji nchi yoyote ile anaenda kama hamna sera nzuri ya nini, ya ulinzi wa faragha na jinsi gani mnalinda haki za kibinadamu upande wa kidijitali. Kwa hiyo kama mna sera nzuri mnawavutia zaidi kwamba aha, nikiwa mimi kama mwekezaji haki zangu zitafanya nini? Zitalindwa, wafanyakazi wangu watalindwa. Kuna misingi ipo na kanuni zinalindwa, na ipo katika katiba pia kwamba katiba yani mama ya nanili sheria mama kwa tangia 1977 kwamba umuhimu wa faragha, privacy.
Sheria mama, yani ambayo ni katiba.
Lakini sasa tulikuwa hatuna sheria hii ambayo Data Protection Act ndio imekuja. Kwa hiyo sisi lazima tu
Yaani sheria ya kulinda faragha.
faragha. Sasa lazima sisi tuwe kama wahubiri kufikisha ujumbe.